Kwingineko ni kwamba shughuli ya kuajiri mwenyekiti wa bodi baraza la vyombo vya habari humu nchini itaendelea kama ilivyokuwa imeratibiwa. Hii ni kutoka Jumatatu ya Leba, mahakama ya Leba kupitia Jaji Monica Mbaru imeondoa maagizo yaliyotolewa mnamo tarehe 16 Februari yaliyositisha shughuli ya mahojiano ya walioorodheshwa, badala yake kuitaka shughuli hiyo kuendelea mara moja. Shughuli ya mahojiano ilikuwa imeanzishwa tarehe 15 Februari na kusimamishwa baada ya Dr. Magare Gikenyi kupinga shughuli hiyo. Mwenyekiti wa jopo la uteuzi sasa anatarajiwa kutangaza tena tarehe ya mahojiano kwa waliofuzu na kuorodheshwa, huku mahakama ikitoa muda wa siku 14 kwa waliopinga shughuli hiyo kutoa majibu yao. Kesi hiyo itasikilizwa tena tarehe 20 Machi.